Sakata la Simba la kumsajili mchezaji Mhilu angali bado hajamalizana na timu yake ya awali Kagera lazidi kupamba moto. Mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar yeye amekuwa na maoni tofauti juu ya sakata hili, huku akirusha makombora kwa TFF akishauri kwamba kamati ya sheria pale TFF ivunjwe na iundwe baraza la wazee la usuluhishi. Msikie hapa Oscar Oscar akifunguka katika kipindi cha Sport HQ pale EFM.
Mimi nimesikiliza na nimefuatilia ili jambo namna ambavyo linaendelea, na kwa maoni yangu Simba wanapata kiburi hiki cha kuendelea kusajili wachezaji kwenye mtindo huu na vilabu vingine ni kwa sababu TFF haina meno. Yaani ni kama wanaimudu TFF kwa sababu kama ambavyo Jemedari amezungumza, Simba sio wageni katika hili, wanalifahamu vizuri na halijatokea kwa Simba, limewahi kutokea kwenye vilabu vingi sana, kwenye transfer nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini. Matukio kama haya ya kihuni yanaendelea ni kwa sababu TFF haiwezi kufanya kitu chochote. Yani wanajua baada ya hapa shughuli itaenda, na tungefika wakati kupanga ni kuchagua. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji pale TFF labda tungeivunja tukatengeneza baraza la wazee la usuluhishi ili ikitokeza kama ishu ya Simba na Kagera Sugar, baraza la wazee, kwa sababu tunaamini wazee wana busara zaidi pengine kuliko vijana walio wengi, tungetengeneza baraza la wazee ambalo shughuli yake kubwa ni kufanya usuluhishi kwenye mambo kama haya, kwa sababu kiuhalisia, kwa sababu Simba tayari amekwisha mtangaza mchezaji kwenye public. Maana yake ni nini? Hata leo hii wakikana Kagera Sugar wakamalizana huko kwenye baraza la wazee, TFF wanapaswa kutumia kanuni, yani kanuni ziko pale pale. Lakini haya mambo tumeshaimba sana huko nyuma, yani haijaanza kutokea leo, inatokea miaka na miaka, lakini hawa watu wanaitana chemba, wanakubaliana. Leo hii unasikia kuna pesa zimetamkwa, kuna milioni 200 ambayo Kagera Sugar wana demand kwa mchezaji. Maana yake milioni 200 ikitolewa, hili swala limekwisha. Simba atasaini tena mchezaji mwingine mwenye mkataba msimu unaokuja, atasaini tena kwenye season tatu zinazokuja huko nne, kwa sababu si wanajua baada ya hapa ukipiga kelele mtaitwa maji madogo, atalipa faini, shughuli itaenda. Hizi kanuni tumezitengeneza za shughuli gani? Hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shughuli yake inayofanya ni nini? Si tungeivunja ili tuweke baraza la wazee, wao wanasuluhisha migogoro kama hii, shughuli yetu, maisha yetu mengine yanaendelea.